Jina langu Baraka Ngemba, ni mtangazaji wa kituo cha Channel 10 na Radio Magic FM. Tazama ujumbe huu. Sisi tofauti na wale, lakini pia kumbuka, mti wenye matunda mazuri daima upigwa mawe. Na kwenye vita ya akili na moyo, daima chagua kuwa na moyo wako. Hebu jiulize mara mbili, kwa nini wanahofia? Isivyo bahati, jambo hili halikwepeki na mabadiliko ni lazima. Hebu jionee. Hii ni BitClub Visa Card. Habari nyingine kubwa ya kutikisa mabadiliko ya kimtandao. Ipo tayari kufanya maisha kuwa rahisi kwa washirika wake, ambapo hapo wanachama wanaweza kutoa bonus moja kwa moja kwa kadi ya Visa. Hii ni kadi yako itakuwa inabeba Bitcoin na unaweza kuitumia kama kutolea pesa za nchini mwako katika taasisi zote za kibenki zinazokubali pia Visa card. Utakuwa ushalipa kodi, eh? Uzalendo ndio huo.
Wow. I'm super super excited. Yani ninayofurahi sikuwa na kifani. Shukrani sana kiongozi Baraka Ngemba kwa kutupatia ujumbe mfupi uliotufungulia, na ni matumaini yangu wapendwa wote mnaonisikiliza ujumbe huu umewafikia kwa wakati, kwa maana fursa tulionayo kwa wakati huu ni kubwa zaidi ya fursa zote ambazo umewahi kuzisikia na huenda kubwa kushinda fursa zote utakazowahi kuja kuzisikia. Bila kupoteza muda, naomba niende moja kwa moja kutoa mafunzo yanayohusiana na fursa hii, fursa ambayo imeweza kubadilisha maisha ya Watanzania wengi, na sio Tanzania tu, bali ni watu wengi ulimwengu mzima. Moja kwa moja nitaanza kwa kuitambulisha kampuni yetu. Kampuni yetu inaitwa BitClub Advantage na mmiliki wa kampuni hii anaitwa Sir Alex Vera. Kampuni hii makao makuu yake yako Brazil, lakini ina tawi pia Hong Kong, Ujerumani, Ufaransa, Spain na Afrika. Tunatarajia siku za usoni litafunguliwa tawi lingine Kenya. Kufuatia mkutano uliofanyika tarehe 17 mwezi wa 6 2017 na uliohudhuriwa na mmiliki wa kampuni hii Kenya. Kampuni hii ya BitClub Advantage inajishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo sports trading, cryptocurrency exchange pamoja na kutoa elimu na mafunzo kuhusiana na cryptocurrency. Sports trading ni biashara ambazo zinahusiana na mchezo. Ninapozungumzia crypto exchange nazungumzia biashara kama vile forex, ambapo mtu anaweza kubadilisha fedha ya nchi moja kwenda nchi nyingine na ukatengeneza faida kwa kupitia biashara hiyo. Lakini kwenye crypto exchange tunazungumzia sarafu dijitali. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mimi ili niweze kukueleza zaidi ni namna gani crypto exchange inavyofanyika na namna gani watu wanavyotengeneza faida kila siku kupitia crypto exchange. Miongoni mwa fedha ambazo zinabadilishwa katika crypto exchange ni Bitcoin, Ethereum na Litecoin. Kwa manufaa ya muda, naomba niende moja kwa moja kwenye mafunzo ambayo yatakuelezea fursa hii inayopatikana katika BitClub Advantage. Fursa hii ni ya kipekee sana na inaweza kukutengenezea kipato kikubwa sana zaidi ya ulivyowahi kufikiria. Kuko na njia mbalimbali ambazo mtu anaweza akatengeneza kipato kupitia kampuni hii na fursa ambayo imeletwa na kampuni ya BitClub Advantage. Njia ya kwanza inaitwa cash out. Kwenye cash out bonus ni kipato ambacho mtu anachokipata kama return of investment. Kulingana na kifurushi ambacho mtu umenunua, unakuwa na uwezo wa kutengeneza kiwango fulani cha fedha kila wiki. Njia hii ya kipato ni ya uhakika kwa maana kwamba sio lazima mtu ashirikishe mtu ili aweze kutengeneza kipato, na hii imekuwa ni changamoto kwa kampuni nyingi ambazo zimewahi kuwa zikifanya biashara yake kwa kutumia njia ya biashara ya mtandao, kwa kuwa zimeshindwa kuweza kufanya kitu kama hichi. Lakini kampuni hii inamhakikishia mtu atakayewekeza kutengeneza kipato fulani kila wiki kulingana na kifurushi atakachokinunua. Njia nyingine inahusisha watu ambao watakaokuwa wanafanya biashara ya mtandao. Kipato anachoweza kutengeneza kinaitwa direct ama indirect bonus. Kipato hichi mtu anakipata kulingana na mauzo ya vifurushi atakavyouza, lakini sio lazima mtu amshirikishe mtu ili aweze kutengeneza kipato. Unaweza ukawekeza na bado ukawa unatengeneza kipato chako kwa wiki. Njia nyingine ni network bonus. Hii inakupatia kipato kutokana na points ambazo umezitengeneza kutokana na network ambayo uko nayo katika timu yako. Kumbuka bonus hizi zinatolewa kila siku. Kama kwa mfano umeuza kifurushi hicho leo, basi kesho unakuwa unaingiza kipato kulingana na kile kifurushi ambacho ulichouza ama kifurushi ambacho kimeongezeka katika network yako. Njia nyingine ni residual bonus, na njia nyingine ya mwisho ni kupitia zawadi ambazo zinatolewa na kampuni. Moja kwa moja nitaenda kuelezea kwa undani kidogo bonus mbili, ambayo ni ile ya cash out ya kwanza, ile ambayo ni ya uwekezaji, ambayo mtu unakuwa unatengeneza kipato fulani kila siku ambacho unaweza ukakipigia mahesabu kwa wiki inakuwa ni kiasi fulani. Kuko na vifurushi mbalimbali ambavyo mtu anaweza kaekeza na akatengeneza kiwango fulani cha kipato kila wiki. Vifurushi hivyo vinatofautiana gharama. Kifurushi cha kwanza kinaitwa Client Partner. Gharama ya kifurushi hichi ni $25 ambayo ni sawasawa na shilingi 55,000 ya Kitanzania. Kifurushi hichi kinamwezesha mshirika kutengeneza shilingi 3,080 kila wiki. Kifurushi cha pili kinaitwa Client Basic. Gharama ya kifurushi hichi ni $50 ambayo kwa bei ya Kitanzania ni sawasawa na shilingi 110,000. Kifurushi hichi kinamwezesha mshirika kutengeneza shilingi 5,720 kila wiki. Kifurushi cha tatu kinaitwa Client Bronze. Kifurushi hichi gharama yake ni $99. Kwa hela ya Kitanzania ni sawasawa na shilingi 217,800. Kifurushi hichi kinamwezesha mshirika kutengeneza shilingi 14,850 kila wiki. Kifurushi cha nne kinaitwa Client Silver.
Gharama ya kifurushi hichi ni dola 249. Kwa hela ya Kitanzania ni sawa na shilingi 547,800. Kifurushi hichi kinamwezesha mshirika kutengeneza shilingi 37,246 kila wiki. Kifurushi kinachofuata kinaitwa Client Gold. Gharama ya kifurushi hichi ni dola 499. Ni sawa na shilingi 1,097,800. Kifurushi hichi kinamwezesha mshirika kutengeneza kiwango cha shilingi 74,646 kila wiki. Kifurushi cha sita kinaitwa Client Premium. Kifurushi hichi gharama yake ni dola 99. Kwa hela ya Kitanzania ni sawa na shilingi 2,197,800. Kifurushi hichi kinamwezesha mshirika kutengeneza shilingi 149,446 kila wiki. Kifurushi cha saba kinaitwa Client Black. Kifurushi hichi ndio kikubwa kushinda vyote, na hichi ndicho kifurushi cha mwisho. Gharama yake ni dola 1999, ambayo kwa hela ya Kitanzania ni sawa na shilingi 4,397,800. Kifurushi hichi kinamwezesha mshirika kutengeneza shilingi 338,624 kila wiki. Na hivyo ndivyo vifurushi saba ambavyo mshirika anaweza akavinunua. Lakini mbali na vifurushi hivyo kumtengenezea mshirika kipato kila wiki, kuna mafunzo pia ambayo atakayopata yanayohusiana na masuala ya cryptocurrency, nikiwa namaanisha sarafu dijitali. Mafunzo hayo ni ya muhimu sana na yatamwezesha mtu kuja kukabiliana na changamoto za kiuchumi zinazokuja katika siku zijazo na kuweza kutengeneza kipato katika changamoto hizo. Na hiyo ndio njia ambayo mtu anaweza akajitengenezea kipato akiwa kama mwekezaji. Kwa upande wa pili, njia nyingine ya kutengeneza kipato kupitia fursa hii iliyoletwa na kampuni ya BitClub Advantage ni kama networking, ambayo sio lazima umshirikishe mtu ili kutengeneza kipato. Na kwa upande wa networking, mtu anaweza akatengeneza kipato kwa njia tofauti. Njia ya kwanza ni kupitia direct bonus, ya pili ni indirect bonus, ya tatu ni networking bonus, ya nne ni residual bonus, na ya tano ni kutengeneza kipato kwa kupitia zawadi mbalimbali ambazo zinatolewa na kampuni mtu akifikia kiwango fulani. Moja kwa moja nitaenda kuonyesha baadhi ya zawadi ambazo watu wanazipata, na nitaenda kuonyesha njia mojawapo ambayo watu wanaweza wakatolea kipato ambayo ni kupitia ATMs, kama jinsi ambavyo alikuwa anaelezea ndugu yangu Baraka Ngemba. Lakini pia nikumbushe kwamba tarehe 17 mwezi wa 6 2017 mmiliki wa kampuni hii CEO Sir Alex Vera alifika nchini Kenya na wakafanya mkutano wa kwanza Afrika, na akaahidi kufungua tawi la kampuni hii Afrika, na nchi itakayofunguliwa ni nchi ya Kenya. Kwa hiyo baadhi ya picha utakazoziona hapa ni baadhi ya matukio ya mkutano ambao uliendelea hapo Kenya, na kutakuwa kuna ujumbe mfupi utakaofunga mafunzo haya kutoka kwa mmiliki wa kampuni hii. Lakini moja naomba usisahau ni kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uweze kupata mafunzo ya ziada. Nitaenda kufundisha namna gani ya kusajili, namna gani ya kutoa hela yako, namna gani ya kumsajili mwanachama mpya, na pia nitakuwa natoa mafunzo endelevu yatakuwa yanatoka katika series ya episode mbalimbali. Hivyo hakikisha unabofya subscribe hapo chini ili kuhakikisha haupitwi na mafunzo yoyote ambayo nitakayokuwa nayatoa. Kwa maelezo zaidi unaweza ukawasiliana na mimi moja kwa moja kupitia namba yangu ya simu unayoiona kwenye screen, ama ukanifollow Instagram kwenye akaunti yangu inayoitwa Ujumbe wa Siku. Unaandika ujumbe, unaweka dash ya chini ile, alafu unaandika wa, alafu dash siku. Moja kwa moja tufunge na ujumbe kutoka kwa mmiliki wa kampuni hii Sir Alex Vera.
Okay. Olá, pessoal da Tanzânia.
Hello, Tanzania.
Estou muito feliz e pode ter certeza que muito breve estarei aí com vocês.
I'm so happy. And soon I will be here in Tanzania with you.
Eu quero que vocês acreditem nesse projeto.
I want you to believe in this project.
Esse projeto vai mudar vidas.
This project will transform lives.
Eu não tenho dúvidas.
I'm sure.
A empresa realmente é séria
Our company is an honest company.
e pode ter certeza que os nossos princípios
We have principles.
é em fazer vocês realizarem o sonho de vocês.
Is to help you to realize your dreams.
Pode acreditar.
Believe
Nós estamos prontos e preparados para trazer para vocês tudo aquilo que vocês sonham.
we are ready and prepared to bring to you everything that you dream.
Tá? Contem comigo.
Count with me.
Seus líderes estiveram aqui
Your leaders are here in Kenya, and they saw everything.
e viram tudo e estão saindo com muitas novidades.
And now they will share with you many news.
Eu quero que vocês saibam
I want you to know
que é na hora da decisão
is in the time of decision
que você traça o seu destino.
that you make your destiny.
Conte comigo.
Count with me.
Deus abençoe.
God bless you.
BitClub Advantage, habari ndo hii.